Karibu sana ndugu mpendwa msikilizaji katika siku hii ya leo tena, ikiwa ni siku ya 7 miongoni mwa siku 10 za maombi. Ukweli ni kwamba siku zimezidi kusogea sana sana na tunaelekea katika tamati ya siku hizi 10 za maombi. Nikutie tu moyo ndugu mpendwa msikilizaji ya kwamba endelea kumng'ang'ania Bwana katika maombi mpaka utakapoona asubuhi ya mibaraka katika maisha yako. Usikubali siku hizi 10 za maombi zikupite bure. Tuna tamanio letu ni kwamba wote tupate kubarikiwa na Bwana na tukawe mashuhuda kwa ulimwengu ya kwamba katika hizi siku 10 za maombi kwa mwaka wa 2024 kwa hakika sote tumebarikiwa. Basi mimi ninayeongea nawe ninaitwa Pastor Nick John Okech. Awali ya yote nikualike katika maombi na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa namna ambavyo tumezidi kupokea shuhuda nyingi za watu wakiwa wanabarikiwa kupitia maombi haya ya siku 10 za maombi. Kwa kweli jina lako na litukuzwe. Baba wa mbinguni, wakati huu na wasaa huu tunakualika tena, dumu pamoja nasi, endelea kutubariki. Wewe ni Mungu wetu, unatupenda na kwa kweli na sisi tunakupenda sana. Tumeomba tukiamini ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Ndugu mpenzi msikilizaji, siku ya leo tena tuna somo la pekee sana ambalo ninaamini litagusa maisha yako. Somo hili la leo lina kichwa kinachosema thamani ya kuwa mwema. Thamani ya kuwa mwema. Sijajua katika maisha yako ushawahi kuona uthamani wa kuwa wema. Je, ushawahi kuwa mtenda wema au mtendewa wema? Kitabu cha Yohana 13 na ule mstari wa 35 inasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Ikiwa siku ya leo ikatokea umekufa tarehe 16, je, ni sifa ipi ambayo utakumbukwa nayo ya kwamba mtu huyu aliyekufa leo tarehe 16 alikuwa nayo? Kitabu cha Tito sura ile ya 3 na ule mstari wa 4 inasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Wema wa Mungu ulionekana pale aliponiokoa mimi na wewe msikilizaji. Wema ni neno rahisi sana linaloeleweka zaidi kwa pande zote mbili, kwa vijana hata kwa wazee, kwa matajiri na kwa maskini, kwa wanaume na wanawake, kwa viziwi na vipofu. Wema ni neno rahisi sana linaloeleweka kwa kundi lolote na hata kwa rika lolote. Wema unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya anayetenda wema au anayetendewa wema. Wema sio kwa ajili tu ya mtendaji, bali pia ni kwa ajili ya mtendewa. Hivyo basi, wema inahusisha pande zote mbili, yaani mtendaji na mtendewa. Wote wananufaika na kutenda wema. Yeye anayetenda ananufaika na wema aliyoutenda, na yule aliyotendewa pia ananufaika kwa wema aliyotendewa. Bwana wetu Yesu Kristo alijua fikra ya kwamba wema ni kitu cha muhimu sana, na aliwasihi wanafunzi wake akiwaambia ya kwamba wapendane wao kwa wao, wakijaliana na wakitendeana mema, na vile ambavyo watakuwa wakijaliana na kupendana toka moyoni pasipo unafiki wowote, maisha yao halisi ya upendo, maisha yao halisi ya wema itakuwa ushuhuda kwa ulimwengu. Ndugu mpendwa msikilizaji, maisha yako ni hubiri tosha kwa jamii inayokuzunguka, hususan kwa jamii ya wale wasioamini. Maisha yako pasipo kuanza kufundisha sana, pasipo kuanza kufanya mahubiri mengi ya hadhara, maisha yako ya utendaji wa wema ni hubiri tosha. Katika Biblia kuna mwanamke mmoja anaitwa Tabitha. Yeye alipokufa, kwa kuwa yeye alikuwa na upendo na alikuwa anatenda wema, hicho ndicho ambacho alikumbukwa nacho, kwa sababu alikuwa ni mwema. Na kwa kuwa alikuwa ni mwema, hilo lilikuwa ni hubiri tosha kwa jamii inayomzunguka, na walitamani arudi tena katika uhai, kwa sababu walipata msaada mwingi kutoka kwa Tabitha. Swali la kujiuliza, ndugu mpenzi msikilizaji, ya kwamba mpaka hivi leo katika maisha yako ya Kikristo, je, umetenda wema mara ngapi? Au tumekuwa na maisha ya ubinafsi? Baada ya Yesu Kristo kusalitiwa na baada ya kifo chake na baada ya Yesu Kristo kuwanawisha wanafunzi wake miguu, Yesu aliwaambia hivi katika kitabu cha Yohana 13:35, hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Mama White katika kitabu cha The Ministry of Healing ukurasa wa 407 anasema, hoja yenye nguvu kwa ajili ya Injili ni Mkristo mwenye upendo na aliye mwema. Mwisho wa kunukuu. Hivyo mbegu itakayopandikizwa kwa yule mtu asiyeamini pale alipojifunza kwa maisha ya Mkristo katika utendaji wake, atakuwa na imani isiyotetereka. Maisha yetu tunayoishi hivi leo katika zama za leo ni hubiri tosha kabisa. Ni hubiri lenye nguvu nyingi na nguvu kubwa sana. Ni hubiri lenye mvuto. Watu watatamani wajifunze namna ambavyo tumezidi kuwa wakarimu, namna ambavyo tumekuwa tukiwatendea wengine pasipo manung'uniko, pasipo malalamiko, wala pasipo makwazo. Mungu wa mbinguni alituumba kwa shauku ya kuonesha wema kwa wengine, na tukiwa wema tunadhihirisha tabia halisi ambayo Mungu wetu alituumba kwayo. Mpendwa msikilizaji, ukitenda wema inaleta furaha na faraja, sio tu kwa mwanadamu yule ambaye unamtendea, bali hata kwa Mungu mwenyewe. Wito kwako mpendwa msikilizaji, tuwe watu wema tukiakisi tabia halisi ya Mungu, namna ambavyo alikuwa akitenda yale yaliyo mema. Basi nikualike na tuombe. Bwana Yesu mpendwa, tunaomba utusamehe kwa kukosa upendo usio na ubinafsi. Kwa kweli hatujafahamu upendo wa Kalvari. Tunaomba utusamehe kwa namna tunavyofikiri juu ya kila mmoja wetu, kile tunachosema kuhusu kila mmoja wetu na jinsi tunavyoenenda. Tunaomba Bwana utujaze kwa upendo wako wa mbinguni. Tunaomba utufanye Mungu wetu kuwa mabalozi wa upendo na wema. Watu wamuone Yesu ndani yetu na kwa jinsi tunavyotenda. Tupatie tunda la Roho katika maisha yetu. Tunaomba hayo yote tukiamini katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Ndugu mpendwa msikilizaji, asante kwa kuendelea na kudumu pamoja nasi. Mungu akubariki namna ambavyo umekuwa ukijitoa kushiriki katika siku hizi 10 za maombi. Ninaamini ya kwamba umeendelea kubarikiwa sana. Na endapo uko na swali na endapo uko na hoja yoyote au unatamani kutoa mashauri yoyote ya kutia moyo au uko na ushuhuda wowote, namba zangu zinapita hapo kwenye hii video. Endapo utakuwa na swali yoyote au utakuwa na ushuhuda wowote au maoni yoyote, unaweza ukaandika chini hapo kwenye comment yako au ukaandika kwenye namba ambazo zinapita hapo kwenye screen. Kama ni swali lolote tutakujibu moja kwa moja inbox, na kama ni ushuhuda wowote basi tutatafuta nafasi inayopendeza zaidi ili tupate kumshuhudia Mungu sote kwa pamoja kupitia platform hii ya mitandao ya kijamii ambayo inaweza kutushirikisha wote kwa pamoja na kwa umoja na kuomba pamoja katika hizi siku zote 10 za maombi. Basi Mungu akutangulie na kubariki na zidi kukubariki katika siku hii ya leo.
Haijalishi wangapi watakwazika, tena utende kwa moyo wa kupenda mkunjufu, maana thawabu yako ni kubwa sana.